Leo nina somo dogo la kuwa hodari. Kama unaandika, andika kuwa hodari. Andika kuwa hodari. Nataka baada ya ibada hii wale ambao watafungua moyo wao wawe hodari. Uhodari wao walionao uongezeke. Na wale ambao wamevunjwa moyo, moyo urudi tena, alafu wawe hodari. Wale ambao wamevunjika moyo kwa sababu walikatishwa tamaa, baada ya ibada hii moyo wao uinuke tena na wawe hodari katika safari yao. Nasema hivi kwa sababu dunia tunayoishi si rafiki sana. Narudia tena, dunia tunayoishi si rafiki sana. Inakuwa rafiki kidogo, inakugeuka tena. Inakuwa rafiki kidogo, inakugeuka tena. Hivyo hata kama mtu jana alitiwa moyo, leo anakutana na dunia isiyo rafiki, kwa namna moja au nyingine, moyo unashuka tena, hofu inarudi tena. Mtu anakuwa ana hofu nyingi kwa ajili ya mbeleni, kwamba ni nini kitatokea. Lakini ndio maana tunakutana mbele za Bwana, kwa sababu humu kwa Bwana tukikutana, kama ulimwengu au dunia ilikuvunja moyo, Bwana anakutia moyo tena, unapata sababu ya kuendelea tena. Nilikuwa napewa hadithi moja, mtu mmoja alikuwa anaenda kujinyonga, na unajua kabisa mtu akifikia hatua ya kujinyonga, maana yake amekosa majibu ya kibinadamu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba haoni sababu ya kuishi tena. Lakini naambiwa huyo mtu akakutana na mtu katika kupiga piga story, akamwambia hebu twende kanisani. Alipoenda pale akasikiliza maneno, ghafla maamuzi yake yakabadilika. Mtu aliyekuwa akajiue afe, kifo kinabadilishwa. Maneno ya Mungu ni tofauti na maneno ya washauri na saa. Ingawa kuna washauri na saa wa hospitali, hata huwa wanashauri watu. Mke wangu siku moja alikuwa ananiambia alienda hospitali akakutana na hao washauri na saa, wakatumia neno moja la Biblia Yesu alilolisema. Daktari akamwambia, imeandikwa, ni mtu yupi kwenu ambaye akijisumbua anaweza kujiongeza urefu wake mkono mmoja? Nikatafakari nikacheka sana. Akasema, sasa kwa nini unajisumbua? Yaani wewe huwezi kitu, unajisumbua nini? Unasumbuka nini? Sasa hao ni nasaha, lakini kwa Bwana neno la Mungu huwa lina uzima. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu, likiingia si kama ushauri na saa. Neno la Mungu likiingia linaingia na nguvu ya kubadilisha. Alafu neno la Mungu likija lina nguvu ya kutekeleza kile kilichotumwa. Maana Mungu anasema neno langu halitanirudia bure, lakini litatimiza mapenzi yangu yale niliyolituma, nalo litafanikiwa. Maana Mungu anatuma neno lake na nguvu ya utekelezaji. Yaani Mungu akisema wewe unaenda kujenga nyumba, binti wewe, akisema unaenda kujenga nyumba, hilo neno alilolituma analituma na package ya kulifanikisha ili likatimiza mapenzi yake aliyolituma. Ndio maana tunapokuwa kwenye madhabahu tunakuwa kama tulio taira, lakini ni nguvu ya neno la Mungu iliyoko ndani yetu, ambayo yenyewe ikitoka haitoki kama neno la mwanasiasa, wala haitoki kama neno la mshauri na saa, wala haitoki kama neno la mwanasaikolojia. Inatoka na nguvu ambayo ikiingia kwenye maisha ya mtu ambaye anaenda kujinyonga, inabadilisha kaburi, linaanza kuwa mtu mwenye future. Haleluya! Mungu atakuletea future. Kuwa hodari. Kuwa hodari ni kuwa bila woga. Kuwa hodari kama unaandika ni kuwa bila uoga, ukiamini kwamba hakuna jambo la kukudhuru. Na uhodari Ni kuwa bila woga, ukiamini kwamba hakuna jambo la kukudhuru. Na uhodari unaendana na mtu kujua ana nguvu gani. Lakini pia uhodari unaendana na mtu kujua ana nguvu gani. Kuwa hodari ni kuwa bila woga, ukiamini kwamba hakuna jambo la kukudhuru. Sasa tutajifunza unaaminije. Alafu uhodari unaendana na mtu kujua ana nguvu gani. Hauwezi ukaamini hakuna jambo la kukudhuru kama hauna nguvu nyuma yako. Dondoo nyingine, uhodari unaendana pia na uwezo wa kukabiliana na jambo lililo mbele yako bila woga. Uwezo wa kukabiliana na jambo lililo mbele yako bila uoga. Sasa kwa nini tunatakiwa tuwe hodari? Nataka niende speed speed ili tuombe. Cha kwanza, Mungu ametuagiza tuwe hodari. Kwa nini tunatakiwa kuwa hodari? Mungu ametuagiza tuwe hodari. Mungu anapotuma mtu akampa kusudi na akampa assignment, lazima akupe, wazungu wanasema lazima akuequip, lazima akupe zana za kuhakikisha unafanikisha jambo alilokutuma. Ni sawasawa na nchi ikituma mwanajeshi vitani, lazima impe silaha, lazima impe transport, usafiri, lazima impe chakula, lazima impe maji, na lazima waambiwe nimewapa mamlaka, uweni. Wanajeshi wanaambiwaga uweni, kwa sababu kama usipopewa mamlaka ya kuua, ukiua ni kosa la jinai. Sasa na Mungu hivyo hivyo, anapomtuma mtu anakupa zana za kuhakikisha unafanikisha kile alichokutuma, na anakutuma. Ngoja nikwambie Mungu anapotuma mtu. Sikiliza, Mungu anapotaka kutenda jambo lolote duniani huwa anazalisha mtoto. Naanzia hapo. Nchi ikiharibika au mtaa au familia, nchi ikiharibika au mtaa au familia, wale watu wakamlilia Mungu au Mungu akataka kuiponya ile familia au nchi, kitu Mungu anachofanya huzalisha mtoto. Kwa hivyo kuna watoto wanazaliwa, sijui ni wewe au ni nani, kuna watoto wanazaliwa wanapewa jukumu la kuondoa mambo ambayo yamesumbua jamii au yamesumbua familia. Sitaki niwasomee mambo mengi, lakini najua kwenye Biblia kina Musa, Waamuzi, kina Samueli. Kwa hivyo ili Mungu atoe jambo lililosumbua jamii au familia au taifa, anazalisha mtu. Sasa yule mtu akizaliwa anapewa kazi ya kufanya. Anapewa kazi ya kufanya. Na nilishasema mtu mwenye kazi ya kufanya duniani huwa ana vita sana. Tuko pamoja? Yaani ngoja nirudie tena. Hata kama ni kwenye familia yako, kama umezaliwa kwa kusudi maalum au kwa special task, utakutana na vita kali sana. Na siku moja nilifundisha nikasema, kwa kadiri mtu alivyo na jukumu kubwa, kwa kadiri vita itakuwa kali. Na zingine, yule ambaye ana jukumu kubwa sana ataponea chupuchupu hata kufa. Wengine wanaponea chupuchupu wakiwa watoto, Mazao, wengine katika maisha wanakutana na wauaji wa kuwaua, na wengine huwa wanapata vita kuanzia katika matumbo ya mama zao. Unakuta mtu mwingine, watoto wengine wanakaa tumboni miezi 9, lakini mtu mwingine anakaa miezi 15. Anaponea chupuchupu. Anza kukutana na watesi, wengine washirikina na wengine wa kawaida kabisa. Ndio maana Yesu alipozaliwa walitokea mamajusi. Wale mamajusi walikuwa ni wa ulimwengu wa roho, alafu Herode alikuwa ni wa kimwili kabisa, anakabiliana naye. Kwa hiyo utajikuta unakabiliana na watu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Watu waliozaliwa kwa purpose. Saa nyingine watu hata hawakutambui, saa nyingine watu hawakukubali, na mara nyingine hata ndugu zako hawajui. Wanajua ni ndugu yao kwa kuwa mmezaliwa wote, mmepata wote shida. Kama mmekula makande mmekula wote, kama mmelala njaa mmelala wote. Alafu unawaambia nimetumwa na Bwana, lazima ujieleze sawa sawa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nimesema Mungu anapotaka kufanya kitu duniani anazalisha mtoto. Ndio maana Biblia inasema maana mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Lakini haya mambo tunayasema kwa watu kwa sababu ni lazima wajue mambo watakaokabiliana nayo. Lakini tunasema Mungu huwa anampa mtu zana za kuweza kupenya vikwazo vyote hivyo. Ndio maana watu hao tunawafananisha na sinema. Mimi huwa nawafananisha na sinema. Kwenye sinema Sterling huwa hafi. Hujanielewa? Nani ameangaliaga sinema hapa? Achia mbali hizi za Kiswahili, hizi za kuangalia sijui unafua una nini nini, hizi za kuangalia mambo ya nani ya zile ambazo zile makomando. Nani umeangalia? Mimi zamani nilikuwa naangalia sinema za makomando, kina Arnold Schwarzenegger, kina Chuck Norris, kina hata Sterling apigwe namna gani hafi, yeye ndio baadaye ataibuka mshindi, si ndio? Yaani hata apigwe risasi ya kichwa, lakini mwisho wa siku mtamkuta yeye ndio ameshinda, anarukaruka namna hii, alafu anaenda anaokoa watu wake, anawakomboa. Hata apigwe risasi ya mbavu, hata arushwe kutoka ghorofa ya 25, umuone kama amesambaratika, utashangaa Sterling wamemuokota, wamemkusanya kusanya, alafu baadaye unashangaa Sterling yuko mahali amemshika mtu, anampiga, anapiga watu kama 15, alafu anaibuka mshindi. Maana Sterling ana jambo la kufanya. Sterling sio sawa sawa na wale wengine. Yeye ndio movie, yeye ndio movie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapo sasa tengeneza mtoto wa namna hiyo, anamwambia uwe hodari, anamweleza uwe hodari, na anamweleza kusudi la mimi kukuleta. Akishamweleza, anamweleza uwe hodari. Kwa nini anamweleza uwe hodari? Ni kwa sababu ya viambatisho ambavyo vitaambatana na kazi aliyompa. Shalom. Ndio ukiona unafanya kitu uungu mkono usiache. Ndio ukiona unafanya kitu au unapata vizuizi usiache. Haleluya. Hebu soma Yoshua 1:10 mara moja, maana bahati mbaya muda wetu umekimbia sana. Yoshua 1:6 hadi 7 anasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, Upate kufanikiwa sana kila uendako. Mungu anampa Yoshua jukumu la kuwaingiza watu kwenye nchi ya ahadi. Wanatheolojia wanasema wana wa Israeli walitoka Misri watu 600,000, lakini walizaliana sana jangwani. Kwa hiyo alikuwa na kundi la zaidi ya watu 600,000. Huenda lilidabo. Hiyo ni hesabu ya wanaume tu. Kwa alikuwa na watu kundi kubwa sana. Sasa anaambiwa yeye ndio atakayelivusha. Na Mungu kwa kuwa anajua moja, watu waliowabeba, anawajua wa kwanza wana shingo ngumu. Unaweza ukapewa watu wa kuwavusha hapo wana shingo ngumu. Kwa hiyo pia ukiwa na watu unawavusha wana shingo ngumu, kisikusumbue. Endelea kusonga nini? Kusonga mbele. Kwa Mungu alijua, akamwambia uwe shujaa, wewe ndio utakaa na kundi la watu wengi. Lakini alijua ni nini atakutana nayo kwenye ile nchi ambayo anaiendea. Atakuta imekaliwa na watu wenye nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo sasa inabidi umwambie mtu awe hodari, kwa sababu kutakuwa na kila sababu ya kuogopa, maana kule hatakuta hali rahisi. Unaenda, Mungu amekutuma, alafu unapewa na unabii, alafu ukienda kule unaenda nakuta hali ni ngumu, alafu unataka urudi nyumbani. Usirudi nyumbani ni mwiko. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Haleluya. Yaani hata ukiambiwa kama sisi ambao tumetoka vijijini tukaja mjini, tunasemaga arudi mtu kijijini, tabanana humu humu. Kuna mtu ametoka kijijini hapa? Wewe labda na wewe umetoka kijijini au umezaliwa mjini? Na wewe rafiki yako umezaliwa mjini. Sisi tumetoka kijijini tukatoka, yaani sisi ni exodus. Huku tumekuja tu. Lakini tumesema arudi mtu kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alijua atakutana na hao. Alipojua atakutana na hao, ndio sasa anamwambia uwe hodari. Lakini uwe hodari kwa nini? Nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma Kumbukumbu sura ya 20 mstari wa kwanza, anasema utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja na wewe. Kwanza hapa anakukumbusha amekutoa Misri, alafu tena anakuambia unapokutana na watu wenye nguvu kuliko wewe usiwaogope, kwa sababu si nyakati zote utakutana na watu ambao ni dhaifu kuliko wewe. Na mara nyingi Mungu humpa mtu vitu vilivyoshikwa na watu wenye nguvu kuliko yeye. Lakini ikiwa Mungu amesema, kwa sababu imeandikwa, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake ni kwamba unapochukua hatua, kuna mtu amekuambia nenda. Aliyekuambia nenda, unachukua hatua kwa sababu unamuamini aliyekuambia. Sasa umeamini, umeenda, alafu unakoenda unatazamia kwa kuwa umeambiwa na Mungu uende ukute kule ni shwari. Lakini the opposite is the case. Unaenda unakutana na watu wenye nguvu kuliko wewe, alafu wana magari mengi kuliko wewe, alafu wana jeshi kubwa na hodari kuliko wewe, alafu Bwana anakuambia, nimekuambia nenda, usiogope, niko pamoja nao. Lakini anakukumbusha nilikutoa Misri, lakini mambo yaliyopita huwa hayamtii moyo mwanadamu sana. Mwanadamu huwa hatii sana moyo. Wanasemaga aliyekula ni aliyekula leo, sio jana. Kwa hiyo ukimwambia nilikutoa Misri, anasema anaanza kwanza kuiona kama Misri ile ilikuwa tutoke tu. Sasa unataka kutupeleka huku tukachinjwe hapa. Hujawahi kuona mtu Mungu amemtoa mahali akaona hii ilikuwa itokee tu?
Mungu anakupa gari, umeshaizoea gari, unaona nilikuwa ninunue tu, kumbe ni Bwana ametenda. Halafu Bwana anakuambia mimi nilikupa IST, nitakupa Prado. Unamwambia hapana, hii IST ilikuwa ije tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi sasa, Mungu amenitoa kijijini. Amenitoa kijijini. Wengi nyinyi mmezaliwa mjini. Sababu bahati mbaya mnahubiriwa na mtu aliyezaliwa kijijini, lakini aliyejaa Roho. Kunajua mambo ya mjini kwa Roho Mtakatifu. Ananiambia, Mbise, mimi ndio nilikutoa kijijini, ukuja mwenyewe huko. Kwa hiyo ukikutana na varangati za mjini niko pamoja na wewe, si ndio? Ukikutana na vibaka mjini niko pamoja na wewe. Ukikutana na wauni wa mjini niko pamoja na wewe. Maana mimi ndio nilikutoa kule. Kule kulikuwa na wauni walitaka nikae kijijini, lakini Bwana akanichomoa kwenye makucha yao. Hapo nikaenda nikuta magoliati kule. Bwana ananiambia mimi ndio nilikutoa kijijini, ndio nilikupeleka Dar es Salaam, ndio nimekuleta Dodoma. Haleluya. Hawa niachie ni size yangu. Fahamu mchezo wewe. Yaani sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie sasa. Nataka nikuambukize jeuri ya Bwana. Nataka nikuambukize jeuri ya Bwana. Sasa nakwambia mimi nilivyo, mimi nimezaliwa kijijini, lakini nawaambiaga gusa uone. Gusa uone. Utajua hujui. Nimeletwa, mimi sijakuja mwenyewe. Nimeletwa. Kuna mkono wenye nguvu ambao ulinishika ukanivusha. Ukanivusha mpaka ukanileta. Halafu mtu anaanza kuona huko mahali, anaanza kushindana na wewe. Hajui umefika fikaje pale, hajui umevuka makorongo mangapi, hajui ulifika mahali ukakata tamaa, hajui ulifika mahali ukakutana na watu wanaokupinga. Anashangaa huko mahali, anaanza kushindana na wewe. Kisikusumbue, aliyekuleta atashughulika naye. Kisikusumbue. Ndio maana ukitumwa nenda. Ukitumwa na Bwana nenda. Nenda. Alafu ukikuta watu wanakuzingua zingua, wewe achana nao. Aliyekutuma anapambana nao. Alafu sasa kwa bahati nzuri utaona, wala haitakuwa kwa siri, utashangaa ngoma imeitika muda sio mrefu. Yaani nampenda Yesu, maana Yesu anapigania. Alafu Mungu ni mkali mpaka nakujaga nasema Mungu sasa hurumia huyu mtu. Sinaga shida. Sikiliza nikwambie, mimi sinaga shida. Watu vita ikianza kuiva, nikishajua vita imeiva, huwa nanyamaza. Cha kwanza ninachofanya, nakumbuka Mungu, wewe ndio ulinileta. Je, Mungu bado uko na mimi? Hilo ndio swali la kuuliza, ndio namuulizaga Mungu. Si ndio? Mungu hata hapa upo pamoja na mimi. Na watu wanapokabiliana na mimi, swali la kwanza nauliza Mungu, Mungu bado uko na mimi au mimi kuna mahali nimekuacha hapa nyuma nyuma kidogo? Mungu akishaniambia niko na wewe, nasonga mbele, najua kitawaka hapo mbele. Hata hajapo dumu sana, hata hajapo panda juu kama nani, lakini nakwambia baada ya muda si mrefu nitamkuta kwenye shimo. Maana aliyenituma ana uwezo wa kutekeleza kile ambacho amenituma kukifanya. Ndio anakuambia ukitoka kwenda vitani kupigana na adui zako usiwaogope. Anasema, ameniambia mchungaji hapa, mstari wa 4, wala msiingiwe na hofu kwa ajili yao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Yaani mimi mwenyewe nimegundua maisha ni vita. Kila siku ni vita. Rafiki yangu, maisha ni vita. Kila siku ni vita. Ndio maana anasema msogeapo kwenda mapiganoni, kwa sababu maisha ni mapigano.
Iliyoko kwenye maisha ya mtu inamsababishi. Narudia tena, na huyo msababishi akiondoka, mambo yatabadilika. Narudia tena, lia sana, ujue kuna mtu mahali anasababisha ulie, na huyo mtu utakapomuondoa utagundua kwamba sikustahili kulia namna hii. Kwa hiyo maisha ni vita. Vita zingine zina sababu, zingine hazina sababu, lakini sababu yake ni mbeba maono tu. Ukishakuwa mbeba maono hata ya familia, lazima uwe na vita. Unakutana na watu wanakuinukia bila sababu. Anachagua mtu. Mungu hachukuagi watu wote, anachagua mtu, na yule aliyemchagua ajiandae kukabiliana na mambo yanayofanana na jukumu alilopewa. Hizo huwa ni shule. Mungu huwa aziruhusu kwa sababu tu anapenda kutesa mtu, zinakuwaga ni shule. Shalom, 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 shalom. Hivi kuna mtu hapa amejigundua kwamba yeye ndio amewekwa kwa ajili ya kunyanyua familia yake? Kuna mtu amejigundua? Kuna mtu amejigundua eh? Kwa hiyo naongea na watu hapa, si ndio? Na si unaona mambo ninayoyasema yanatokea kwenye maisha yako eh? Si unayaona eh? Jipe moyo. Hiyo vita hautapigana mwenyewe. Ila wengine wanatafuta Mungu kwa kupapasa papasa. Wewe unatakiwa uzame sana. Nakupa jukumu sasa. Yaani wakati wengine wanafanya mzaa, wewe kwa kuwa unajua ulichobebeshwa, kwa kuwa unajua mzigo uliobeba kichwani. Maana kubeba familia ya watu 10 kama kwenu ni watu 10 si mchezo. Maana wana tabia zao, maana wana maamuzi yao, maana wana maono yao.